Sana hii liua yangu nilisemaka nitaifelicite. Kitu mimi natafuta kusema ni hii mmea inastahili kabisa ni felicite. Maanake hii mmea inanishangaza, inanishangaza, inanishangaza. Hii mmea imekwisha kufanya zaidi ya miaka karibuni ine, karibuni ine inakuwaka mwa hii mkebe mumea, manake niipatie maji nisiipatie maji, hii mumea inakuwaka tu inapendeza. Manake siku zilizopita nikaambia, nikasikia roho yangu nikamwambia kweli Bwana, hii mumea inanishangaza sana, inanishangaza, imani yayo inanishangaza. Hii mumea ingekuwa kama vile mwanadamu, inanishangaza manake inapendeza, ingawaje haikuli mzuri, ingawaje haikunywi mzuri, ingawaje siitunze mzuri. Karibuni miaka 4 katika magumu, budongo siongeze maji na kunya hapana kama ipasavyo. Hapa jua haiko mingi, mbele ilikuwa kule yulu, hapa jua haiko mingi sana. Hii jua ya hapa sasa. Hii mmea inanikumbusha Zaburi 125. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautikisiki, wakaa milele, wakaa milele wanaomtegemea Bwana. Manake mawimbi ivume, zoruba zivume, machafuko ivume, magumu ifike, shida zifike, magonjwa ifike, wanamtegemea Bwana, wanasimama imara. Imani yao haicheze, imani yao haiyumbi, wanaomjua Bwana. Na Zaburi 46 inasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada. Kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika dunia, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, hatutaogopa, maana Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Manake hii mmea haitikisiki. Haitikisiki ingawaje magumu, ingawaje shida yenye hii mmea inapitia. Sasa hapa mimi nasikia hii mmea ni felicite hii mmea, maana nitaiuzia sasa chombo kikubwa kizuri, nitaitilia udongo, nitaitilia maji, nitaishughulikia kweli kusudi izae matunda tena zaidi zaidi zaidi. Hivi imeanza kubana kubana kidogo, imenenepa kabisa vizuri sana, ingawaje magumu, nitaishughulikia zaidi zaidi. Kwa hiyo, hiyo ndiyo neno ambayo nitafuta kuambia Wakristo kupitia mimea. Bwana amenifunulia hii kabisa. Tumtegemee Mungu wetu ingawaje magumu tunayoyapitia, ingawaje maesheke, ingawaje madharau, ingawaje kuonewa, ingawaje nini, tumuangalie Yesu tu. Anasema avumiliaye mpaka mwisho atapokea taji. Atapokea taji. Hii mume yangu ilivumilia kweli, nitaishughulikia, sijui niseme haya. Sababu inafanya kazi ile Zaburi 125. Wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatikisiki sababu ya shida na matatizo. Sasa leo nitaitoa humu, nitaitia maia mkubwa kusudi inenepe tena zaidi. Kweli Mungu wetu ni mwema sana. Mumtegemee Bwana, msiogope, muwe na moyo mkuu, mjipe moyo, mjipe moyo. Mungu ni mwaminifu tena wa kweli. Ndio maana naambia Wakristo wasikiwe wanatikiswa sababu ya shida na matatizo. Kujipa moyo mpaka mwisho. Mungu wetu ajabu, ajabu, Mungu wetu ajabu. Mungu wetu ajabu, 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 ajabu. Mungu wetu ajabu, ajabu, Mungu wetu ajabu, ajabu. Mungu wetu ajabu, ajabu, ajabu. Mungu wetu ajabu.
Ndaka sana uumbaji mimi nakuwa nafurahia matendo makubwa ya Mungu, nakuwa nafurahia sana kazi ya uumbaji mimi. Oh, Mungu wetu ni mwema. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mzuri, Yesu. Nilisema nitakugate. Nitakugate na Bwana naye anakuwa anabariki uaminifu. Le Seigneur récompense la fidélité, la fidélité, la fidélité. Ta fidélité.